Mtazamaji, bila shaka uko vizuri. Nipo na Mwalimu Aaron Yona Ulaya ambaye tuko naye hapa tujue namna ambavyo ameuona mkutano huu, jinsi ambavyo umefanyika kwa namna moja ama nyingine, na umekuwa na changamoto kiasi gani, lakini pia umekuwa na mafanikio kiasi gani. Mwalimu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina, hongera kwa huduma.
Asante sana.
Siku tatu za moto kweli kweli.
Mungu ametusaidia, utukufu ni wake. Amen.
Kulikuwa na changamoto yoyote kwenye mkutano huu, maandalizi na nini na jinsi ambavyo ilianza?
No, changamoto sana ziko katika pande mbili. Tulikuwa na changamoto sana kiroho, kwa maana ya wingu lilikuwa zito sana. Unavyojua, unapokuwa na mkutano kama hivi mahala kama hapa, unaamsha hata wale ambao walikuwa wamelala na kuona ngome ni yao. Kwa hiyo na uhakika kwa namna ya kiroho tumekutana na upinzani mkubwa sana. Wachawi wamekuwa imara sana kutupiga vita. Nisingeweza kusema mambo mengi sana, lakini tu ni vita upande wa kiroho. Lakini pia upande wa kimwili tumejikuta tuna vitu vingi ambavyo vinatuhitaji gharama ambazo hapo mwanzo hatukuanalyze, hazikuwa kwenye mahesabu yetu, lakini kwa sababu ni mambo ya kimungu hatuna namna, Mungu atatusaidia.
Mafanikio ni yapi? Palipo na changamoto mafanikio yakosekani. Mafanikio gani uliyoyaona?
Kwanza, mafanikio ni makubwa sana. Leo wamempokea Yesu watu wengi sana ambao bado sijapata idadi yao exactly. Ndio maana nimeomba watendakazi wanikusanyie watu pale, nikitoka hapa na kwenda kuonana na waongofu wapya. Leo wamempokea Yesu watu wengi sana. Hakika Biblia inaposema kwamba heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake, Biblia inamaanisha kabisa. Kwa hiyo nikitoka hapa na kwenda kuonana na watu hao pale kwenye hema kwa ajili ya kuongea nao na kuambia yawapasayo, mbali na watu waliookoka jana na juzi, lakini leo wamekuwa wengi sana, hata kwa idadi tumeshindwa kuipata vizuri.
Ni kitu gani ambacho umeki experience kwenye mkutano huu?
Nacho ki experience ni kwamba Mungu hazoeleki na Mungu hazoeleki, lakini pia nime experience kitu kikubwa kwamba watu wanampenda Mungu sana, na wito wa maeneo kama haya ya Igima na maeneo mengine ya vijijini ni wito ambao of course huwezi kuja mpaka Mungu amekuleta, lakini watu wana kiu sana na neno la Mungu, na kwenye somo letu la ukombozi wa familia kutoka magerezani kifamilia limekuwa very powerful, na tumemwona Mungu watu wakifunguliwa, watu wakitoka mapepo, wengine wametoka mapepo kwa kugalagala, wengine mapepo wamewatoka kimya kimya, lakini watu wamefunguliwa sana.
Kitu gani ambacho kimekupa kama somo au fundisho kuelekea mikutano ijayo, ulichojifunza sana ambacho umekiona sasa hivi unaondoka nacho kimekupa kama sehemu ya kuongezeka kwa mikutano inayofuata ili kifanyike kwa ubora zaidi?
Ni kuwa na mzigo wa kumwomba Mungu atupe watu wa kusimama na sisi katika hili.
Labda pengine kwa namna yanavyoendelea haya, umati huu wa watu ulivyokuwa unakuja Njombe, Igima, ulitegemea kwamba itakuwa kama hivyo?
Hapana, sikutegemea, kwa sababu tunakuja huku tukiwa hatukutegemea, na kwa sababu ya Mungu ametusurprise.
Ujumbe wako, kuna baadhi ya watumishi ambao wanatufuatilia mitandaoni wamewapongeza sana watu ambao wamehudhuria hapa. Kwenye message wanasema jamani, hongereni waliofika. Wenyewe wamekosa kutokana nao, wapo mikoani maeneo tofauti tofauti, nao wanatamani kufikiwa. Nini ambacho nawaambia watu wote wa mikoani na dunia kwa ujumla?
Waendelee kutuombea, waendelee kutuombea na waendelee kuliitia jina la Bwana, waendelee kutuombea, waendelee kututia moyo, waendelee kuambatana na sisi katika kazi hii ya Mungu.
Amen. Asante sana mtazamaji, tumemaliza kwa staili. Kumbuka ni mkutano mkubwa wa Injili ambao uliandaliwa hapa katika eneo la Mlimani mkoani Njombe. Hapa ni Igima, na tayari kama ulivyoshuhudia na kutazama matukio mbalimbali ambayo yamefanyika. Hii ni Injili ya Wokovu TV. Tumemaliza kwa staili hiyo kutoka hapa mkoani Njombe. Mimi ni Mesto Eliud, nyuma ya kamera Hobokela pamoja na Poma Kigoda amefanya vizuri sana, bila kumsahau director Manguku pamoja na mtumishi wa Mungu Gwakisa na watu wote ambao wamefanikisha matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa mkoani Njombe.